Moja tunakujia kutoka maeneo ya Kadzandani, leo likiwa ni kauli mbiu kama unavyoona, bango linajieleza ni harakati tu za kuweza kutamatisha, tukiwa basi tunaelekea maeneo makuu ya Dream Organization pale Bamburi. Tutakuwa tunaangazia mengi sana kuhusiana na ugonjwa huu wa kifafa. Msafara unavyoona ni mbwembwe, sherehe na nderemo kuweza kukataa kabisa wale ambao wanawanyanyasa wenye ugonjwa huu wa kifafa, ya kwamba waweze kuwakubalia katika jamii tofauti tofauti, wawakumbatie tu kama wagonjwa wengine pale na waweze kutibu. Wanasema disability is not inability. Tukiendelea na maadhimisho yetu ya siku ya leo kuzungumzia masuala mazima haya ya ugonjwa wa kifafa, leo tumebahatika tuko naye mama yetu hapa, atakuwa anajitambulisha, atueleze, je, siku hii ya leo mwanzo anajisikia vipi, kisha alafu atatupatia mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu ambao umekuwa ukisumbua watu wengi katika maisha yetu ya sasa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Juma. Mimi kama mzazi mwenye mtoto ugonjwa wa kifafa, lakini haswa haswa nyumbani niko na walemavu watatu.
Naam. Ndio.
Mtoto mmoja wa tuseme mental na mwingine wa kifafa na mwingine mlemavu wa hivi hivi.
Ndio. Serikali ikiwa inaadhimisha siku hii ya ugonjwa wa kifafa ama dunia nzima inaadhimisha siku hii, je, wewe kama ambao unaishi na hao walemavu, ugonjwa huu wa kifafa umeangaziwa vipi kufikia saa hii?
Huu ugonjwa wa kifafa umeangaziwa, lakini mimi naona haukuangaziwa vizuri kwa sababu serikali yenyewe pia haijatilia hii ugonjwa wa kifafa kama ni ugonjwa kama ugonjwa wengine kawaida.
Naam.
Siku nyingi walikuwa wametutenga, haswa haswa sisi wamama wenye watoto walemavu wa kifafa tulitengwa, watoto walitengwa, hata mashuleni pia watoto walitengwa. Kwa kusema nilikuwa na msichana wangu mi pia ambaye sasa pia hakuendelea kusoma kwa sababu alitengwa baada ya kuwa yuko form 4 kufanya mtihani.
Ndio.
Mwalimu yani alimfukuza haswa, akamwambia wewe huwezi kufanya mtihani, nenda zako kwa sababu wewe utapigia wenzako makelele, utaanguka. Na ni kweli alipofukuza kwa zile stress nini nini, ile mtoto kweli alikuja kuanguka.
Ndio.
Na hiyo siku alianguka ilikuwa noma, manake siku hiyo alikwenda throughout mpaka asubuhi siku ya pili ndo aliamka.
Wanajamii unawaambia wafanye nini katika kushughulikia swala hili zima la ugonjwa wa kifafa? Ni kipi ambacho wanastahili kufanya?
Jamii, mimi kuelimisha kwangu jamii, nimeambia hao watoto wenye ugonjwa kama huo wasiwatupe na wajue pia wao ni watoto kama watoto wengine kawaida, na kubwa zaidi wasitabike yani kwenda kwa waganga, kwenda kwa mizimu nini, fadhali washike tu moja la kwenda hospitalini, ili ukienda hospitalini pia unapunguza yale makali ya kuanguka, yule mtoto anapungua makali ya kuanguka kwa zile dawa.
Tukitamatisha labda kwa uongozi wa kaunti na serikali kuu kiujumla, wafanye nini ili kuweza kutatua swala hili sugu la ugonjwa huu wa kifafa?
Waingie mashinani wahamasishe watu, alafu pia wasiwabague, manake wao pia wakibaguliwa wale wagonjwa wa kifafa huwa wako na hasira sana, na pindi atakapokuwa na hasira ndo anaweza kuanguka.
Ndio. Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Gideon Ndugwe. Mimi ni mume wa bibi mmoja na watoto wawili, msichana na mvulana. Mtoto wa kwanza yuko kidato cha nne kule Mapimo Girls, na wa pili yuko grade 8. Mke wangu mimi mwenyewe ni mlemavu ambao sioni, na pia huwa nina anguka kama ninavyo kwamba nikachomeka hivi kote ukachomeka sababu ya kuanguka. Kwa hivyo imekuwa 2:1. Lakini nasema kwamba ulemavu si ugonjwa. Ulemavu ni kwamba tu ni janga ambao tumepewa, ambao tushukuru kwa kila jambo.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa ni mlemavu hivyo, lakini nikawa na uwezo pia wa kuzalisha. Kwa hivyo nikabidi nikaoa, nikaambia kwamba nikazaa watoto wawili, mke wangu mzuri, mtoto mkangu anaona, na nikasoma mpaka darasa la 8, nikakosa karo ya shule kuendelea, nikaenda college kule Machakos Technical Institute of the Blind, nikasomea mambo ya ushonaji wa viatu. Na pale mchanganyiko pia hata mke wangu pia anaona, lakini tasomea hapo hapo. Nashukuru Mungu kwa sababu pia jinsi nilivyo, nikasema najikubali jinsi nilivyo, na ugonjwa huu kwamba ugonjwa huko si kwamba ni kila wakati mgonjwa kuanguka, ni kuja tu za kwanza miezi miwili mitatu hivi tunapata nafasi kuanguka.
Naam, tukiendelea, labda ni kazi kama gani ambazo hawa watu ambao wana ulemavu unafikiria kama wanaweza zifanya zaidi hata kuliko wale wengine? Ni kazi kama gani ambazo wanaweza fanya zaidi?
Katika hawa walemavu kuna kazi nyingi ambazo za kuzifanya.
Ndio.
Ya kwanza tayari nimesema kwanza kama ya kufanya ule mambo ya Kufanya kupiga viatu rangi hivyo walemavu, kushona viatu washona. Walemavu hao pia wengine wana ujuzi pia wa kushona nguo. So that's why nikasema kwamba Safaricom imetuletea mashine pale, lakini hatuna material. Kwa hivyo wako wanaweza kushona nguo na wengine pia wanaweza hata mambo ya kupika viazi, mahamri hivi, chai kwa hoteli za kwa kwa hoteli pia wanafanya kwa hoteli.
Asante. Labda omba tu ile washikadau na wasimamizi tofauti tofauti ambao wanataka kuja, ni kipi ambacho wanastahili kukiangazia kwanza kwa nyinyi walemavu?
Katika wale wafadhili ambao wanaweza kuja katika shirika letu ama kuja walemavu, kwamba kwanza mngetuangalia kwanza, jambo la kwanza watoto wetu waweze kuwa mstari wa mbele, wapate karo kwenda shule.
Ndio.
Pili, tunataka kazi ziko, lakini hatuwezi kufanya kazi kwa sababu hatuna kile chanzilisho ambayo ni capital. Kwa hiyo tunataka kwamba kilikuwa ni kazi, mtusaidie vile vifaa ama mtusaidie na ile capital ambayo tunaweza kuanzisha nacho, sababu tunataka tufanye kazi, tunataka tufanye, lakini hatuna uwezo. Najua kuna gani na kitu paka cha kuanzishia hatuna sasa.
Naam, hayo yamekuwa mazungumzo ya watu wenye ulemavu huu wa kifafa. Basi sina la ziada ila kukufahamisha tu wewe kwamba ugonjwa huu wa kifafa ni kama ugonjwa mwingine, una tiba, na pia vile vile wale ambao ni waathiriwa usiweze kuwatenga pale nje. Wana haki ya kusoma, wana haki ya kuolewa na wana haki ya kuweza kufanya shughuli zingine zile zote za jamii. Kwa hivyo ni wito tu kwa taifa letu tukufu la Kenya pia tuweze kukumbatia ugonjwa huu kama ugonjwa mwingine. Mimi ni Rajabu Waziri, sina la ziada na kushukuru sana, zidi kutufuatilia kama Dayo Radio pale mtandaoni.